Excellency the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, the RO pamoja na kanisa, wabunge wote wale wako hapa wa National Assembly na County Assembly na viongozi wote wale wamehudhuria hii ibada na andu magũkũ Kamumu mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Kwa jina ni Engineer Nebart Muriuki. Kristo ni Bwana, nimeokoka kutoka hapa Mbeere South. Your Excellency, kutoka hapa nasimama mpaka kwa nyumba yangu ni kilomita 30. Kwa hivyo mimi ni jirani wa karibu sana sana na watu wa Mbeere North. Your Excellency, wacha nitoe shukurani kwako kwa sababu hii ndio ibada yangu ya kwanza hii mwaka, na kwa mapenzi ya Mungu alionelea ni vizuri tukue pamoja na wewe, tuombe Mungu pamoja na wewe. Na wacha niambie hao watu, si nimewambia mimi nimeokoka? Nataka kuambia tuko na deputy president ambaye ameokoka, ameokoka ukweli. Najua wokovu na aina nyingi, iko wokovu ya siasa, iko wokovu ingine ya kutafuta pesa, lakini iko wokovu ya kutafuta uzima wa milele. Deputy President ameokoka wokovu wa kutafuta uzima wa milele. Mimi namjua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mkisikiana maneno mingi sana huko, oh, ni kwa sababu anatafuta uzima wa milele. Ufalme wa hii nchi sio huo anafuata, anafuata ufalme wa mbinguni. Mimi ni Mwanglikana na katika Anglican tunasema wakati Yesu atakuja, ile kofia thumbi ya uthamaki wa nthi ĩno nĩĩgatuĩka ndũĩ nduma, na hiyo deputy president anajua. Kwa hivyo kabla sijasema ile nataka kusema, mimi nawaomba msiweke marking scheme ya deputy president kama vile mlikuwa mwekea wengine, kwa sababu wako na tofauti. Number 2, deputy president ni professor. Si mnajua professor? Yule mtu amesoma masomo akamaliza yote. Ni munogire kana tumwire ndagaoke ringi ni mwamunogia. Professor ni yule amesoma akasoma masomo yote. Tena profesa wa sheria. Huyo ni mtu wa kuonyeshwa kazi? Huyo si mtu wa kuonyeshwa kazi, anajua kazi yake. Kwa hivyo hii criticism mnasikia kwa wale watu waelewi, wanafanya kazi ama wanafanya marking kulingana na yale waliona, si yale inastahili kufanyika. Sisi tukiwa watu wa Mbeere, tukue watu werevu. Ya mwisho, kama sijakuja kwa yangu, Bwana Deputy President, ningetaka kuambia watu wa Mbeere North, na ikiwa iko wa Mbeere South hapa, mimi nilichaguliwa nikiwa independent candidate. Niĩ nathurirwe ndarĩ kĩama barie kĩmbere mũgwati ũboro waro, na ngĩthurwo ndarĩ kĩama kwarĩ na ciama igĩrĩ ciarĩ na vinya mũno. UDA si ndio ilikuwa inafagilia kila kitu, na Azimio inafagilia ile imebaki. Lakini Mbeere South wakati walikuja huko kuomba kura, na waliomba kura, si ati hawakuomba. Watu wa Mbeere South walisema wanataka Engineer Muriuki. Hao watu ni werevu kweli? Si watu wa kuambiwa, ni watu wa kujichagulia. Pia hapa North mimi najua nyinyi mlijichagulia Ruku, kwa sababu Ruku alikuwa na chama ndogo ambayo haikuwa na watu wengi, hata mbunge ni yeye peke yake.
Chama ya DP. Koguo ni mwamwe mwekire atia? Mwathurire Ruku na Mbeere South ngithurwa ndari kiama. Kwa hivyo watu wa Mbeere, nyinyi ni watu werevu na mfuatangi upepo wave, ni mumenyaga kiria mugwika atia mukwenda. Sasa kwa mapenzi ya Mungu, Mungu ametupea Profesa Kithure Kindiki kama deputy president, na sisi na Ruku tulisimama na Deputy President Kithure Kindiki. Mwathurire andu augi makumenya baria magirwe ni kurugama na andu macio menge makirugama kuria marugamire. Tulisimama imara na Deputy President Kithure Kindiki. Nitwavitirie, mkatuchagua, mkatuambia tuende kwa serikali, na tuliingia tukakaa kwa serikali. Ruku si wa UDA, mimi si wa UDA, Profesa Kithure Kindiki ni wa UDA, lakini tulienda tukaingia kwa serikali. Murenda tume riu, mnataka tutoka kwa serikali? Mlituchagua tukiwa hatuna chama kubwa, mkatuambia tuende kwa serikali na tukaenda kwa serikali, na sisi tuko na furaha kuambia hivi, tukiwa ndani ya serikali tunaona watu wa Mbeere wamekumbukwa. Andu ma Mbeere nĩmaririkanĩtwo nĩ thirikari ĩrĩkũ? Ĩno ya Deputy President pamoja na President. Your Excellency, yangu ni kutoa shukurani kubwa kwako na kwa President Dr. William Samoei Ruto kwa sababu ile jambo imefanya watu wa Mbeere, Mbeere yote iliye miaka nenda miaka rudi ni maji. Na wakati tuliingia kwa serikali, mimi mwenyewe nilienda kwa Ruto nikamwambia Mbeere tuko na shida ya maji, na mimi sijui maji na inatoka kwa hii parliament inapotelea wapi ndio iwe haifiki Mbeere. Nikaomba His Excellency the President aniweke kwa kamati ya maji katika Kenya hii, na hapo ndio niliwekwa. Simpige makofi. Watu wa Mbeere walifanyiwa heshima. Ile jambo ambayo imekuwa kama muiba katika Mbeere, maji, nikawekwa hapo kwa niaba ya watu wa Mbeere, tuone kwa nini maji haifiki Mbeere. Natoa shukurani ya pili. Yule rafiki yetu wa finance alikuwa hapa akasema vile serikali iko na pending bills kubwa, na hizo pending bills ikiwa kubwa hivyo, His Excellency the President alipeana mradi wa Mbeere Water Supply Project, ile italeta maji Mbeere South yote na Muminji yote. Alifanya mzuri atere na thirĩ munene agitikira kuthie mbere na kuongerera thirĩ na mwandu ma Mbeere mone ma manji negwa mukivoya manji manji niko marathondekwa riu pale Kamburu Dam, mradi ya Mbeere Water Supply imeanza, ile italeta maji Muminji inaanza hapa Kiambere Dam, na tenda tayari imetangazwa. Closing date ya hiyo tenda ni 21st of this month. Nĩ mũgaũka president auka kũlaunch mũrandi ũcio tondu anambwi mũramanji marĩkũ rukumba ndagĩka ĩmwe tu, just one minute. Your Excellency, I know time is not on our side, lakini ukitoka kwako hatutaki kuwa tukiona ukienda na ndege. Ndukaumage kũrĩa gwaku mũkothima ukithii na ndege kugwa Nairobi. Njia shortcut iko hapa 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 nyuma yetu tu. Hii barabara unaona imekwama hapa, hiyo ndiyo shortcut ya kwenda Nairobi. Your Excellency, nĩ tũravoya barabara ĩno ĩrũgamĩte ava yũke ĩthiĩ ĩkinye Siakago. Ikifika Siakago ipite iende Kiritiri. Ikitoka Kiritiri iko pahali inaitwa Machang'a. Kutoka Machang'a tunataka barabara iwekwe rami mpaka PI pale Sagana. Hiyo ni shortcut utakuwa unatumia ukisalimia watu wako, na ukijua hata ukipita hapa mguu Ama ukuje na bodaboda, hakuna mtu anaweza kukuguza. Kani atia? Anga mundu ndavitukaria gwake agikethanagia kithi uti wetu turaverwe ni Ngai na tugite tukumunyitirira kinyagia varia 2032 niguo tumutonyie na vau venge. Ngai wa moyo arathime Deputy President wetu. Thank you very much. God bless you all.